Sasa mzee Mchekea Mwezi anamwambia yule kijana kwamba vipi wewe, mbona kama umedhoofika, alafu nywele ndefu kama fidodido, umekaa umeshika tama, unazidi kukonda siku hadi siku, kuna nini wewe? Yule kijana anamwambia nimezama katika nyonda. Mzee Mchekea Mwezi anamwambia wewe, ninavyokuona hivyo, wewe haujazama katika nyonda, lakini umevama. Yani kuvama ni kuzama zaidi, ni kuzama kweli kweli, ndio nasema umevama katika nyonda, na nyonda imekupa nyonde nyonde. Nyonde nyonde ni ile hali ya ugonjwa usiosikia dawa, ndio nasema nyonde nyonde. Sasa namwambia nyonda imekupa wewe nyonde nyonde. Nyonda ni kuzama katika mapenzi, kuzama katika hisia kali za mapenzi, lakini kwa mtu wa jinsia tofauti. Anasema yule kijana yule, nimezama katika nyonda na Mariamu. Ndio Mariamu anakupeleka mputaputa namna hiyo, ndio, na uso umekuparama namna hiyo, nywele kama fidodido. Nywele kama fidodido. Wewe haujazama, wewe umevama, umevama katika nyonda na nyonda imekupa nyonde nyonde. Anamwambia nenda nyumbani kamuone nyoko. Unajua watu wanadhani nyoko pia ni tusi. Kumradhi, nyoko si tusi, nyoko ni mama. Aha, nyoko ni mama. Huenda kwa Waswahili wanasema nyoko yupo, maana kwamba mama yupo, unasema ndio yupo ama hayupo. Ingawa sasa hivi Waswahili ukisema nyoko wanadhani umetukana, lakini katika kamusi sanifu ya Kiswahili neno nyoko ni mama. Kumradhi kama utakuwa umechukia ndugu Mswahili, lakini anamwambia enda kamuone nyoko wako. Mimi ninavyokuona wewe ukibaki hapa mjini unaweza ukajikatili wewe. Wewe haujazama, umevama katika nyonda na nyonda imekupa nyonde nyonde. Nyonde nyonde ni nini? Ni hali ya ugonjwa isiyosikia dawa, na nyonda ni hisia kali za kimapenzi juu ya mtu fulani, aghalabu wa jinsia tofauti. Langu jina ni Joramu Nkumbi wa Badu wakatabau Fakera, nayoka huku nikiuoseka kwendo wazimu. Naam.